Kwamba leo anaenda kuvunja kile kikomo chenu. Sasa mmeshamwadhibisha, nataka usikie wewe ukimpa kwa niaba ya mashabiki wote wa Yanga duniani, sio Yanga, sio Tanzania tu.
Yaani huyu Masau Bwire ana matatizo kweli. Ila mimi nashukuru kwa sababu kocha wake alisema Mkwasa. Akasema tena tunaenda kupambana ila magoli tutapunguza. Kweli wamepunguza. Lakini wao walikuwa wanapiga kipigio kitakatifu. Kwa mimi niseme tu kwamba Masau Bwire hii salamu mpaka kwenye raundi ya pili. Kwa usipende kujitapatapa. Yanga ni brand, Yanga ni timu kubwa. Wameshindwa makolo. Sembuse utaweza? Uwezi, una jipya. Yeye unajishongodoa kwa sababu hiyo ndo, yani hiyo ndo fani yako ya kuongea. Lakini kwenye ukweli, ukweli unaonekana uwanjani. Nimekukanyaga goli mbili zinakutosha hizo kabisa. Kalale vizuri, kajinyosha nyosha, kila ukijinyosha tu Yanga. Ukigeuka huku Yanga, kenda huku Yanga, ukifanya hivi Yanga. We hii Yanga chana naye.
Ebana, mnaondoka moja kwa moja mpaka mechi yenu inayofuata ni dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Tumeona mkuu wa idara na mkurugenzi alikuwa hapa kuwasoma. Walikuwa kule Kongo wamefungwa goli 3 na TP Mazembe. Unahisi kwamba game inayokuja hapa kwa Mkapa Lupaso, nyinyi mna dalili za kuweza kupata matokeo chanya kuelekea hatua inayofuata kule ugenini kwenu?
Mimi nisemee kwamba Yanga tumejipanga msimu huu. Tumejipanga na ndio maana hata ukiona sasa hivi tumefanya mabadiliko mengi. Kwa hiyo mimi niseme hiyo tarehe 8 tu Al Hilal aje kutupea kucheza kipijo, sababu Ibenge kuna kauli yake alitamka. Akasema mimi Yanga ikinifunga basi na staafu. Mimi nafikiri kwamba Ibenge ni wakati wake kustaafu tu, akae labda ikiwezekana labda aombe tu kafu kwamba labda nitaenda kuichezesha timu nyingine, lakini kwa upande wa Yanga yeye aje tu aseme kwamba atastaafu, sababu haiwezekani mimi huja katika uwanja wa dimba la kwa Mkapa nikuache. Hiyo itakuwa ngumu. Hiyo itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kweli, na kweli itakuwa ngumu. Yaani kwamba wewe ndugu mwandishi unatakiwa uniulize kwamba je, hiyo siku ya Jumamosi sisi tutashinda magoli mangapi? Hii ni kuangalia tu idadi ya timu, na ndio maana umeona hata leo hatukucheza ule mchezo ambao tunauhitaji. Tumecheza tu mchezo wa kawaida ili kuwapoteza hao kina Ibenge na wachezaji wao. Sawa. Kwa hiyo asizani kwamba Yanga tumecheza mchezo huu basi wakajua hiyo siku ya Jumamosi tutaingia hivi. Jumamosi tutaingia kivingine, sababu jambo letu ambalo tunalihitaji ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi nisemee Jumamosi hapa tutamkunguta huyo Ibenge goli zake 4, ataenda nyumbani kwao huko Sudani. Umeona bwana, kule akifika kule hataki kunguta moja au 1-0 au 1-1 au 2-1, basi tunafika kwenye hatua ya makundi na kuelekea kwenye robo finali na kufika nusu na finali.
Asante sana.
Na nashukuru.